Habari yako dada?
Safi kwema.
Vulture Statues, baby.
Sababu nyinyi wawili maana mimi sio mshabiki wa mpira ni nyinyi wawili.
Hebu ngoja, hebu subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Yaani sisi tumebebwa labda kivipi labda? Mpaka unasema hivyo sisi tumebebwa.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimeshawaambia, umeona? Ile mechi sisi tulikuwa tunashinda. Umeona bwana? Kwa sababu tangia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho sisi ndio tunafurahi tu yani. Mwanzo mwisho.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hawa wanapenda sana kujigamba.
Yei.
Ah, oh. Poa, ngoja kwanza naongea na rafiki yangu mara moja hapa nakuja.
Choma baba hiyo.
Niambie.
Safi kwema.
Mambo Shakila?
Amani tu.
Za masiku.
Salama.
Amani mtaa. Wewe umefika lini hapa?
Nashukuru Mungu, sijui wewe. Hapa mimi nipo na siku ya tatu leo.
Ah, siku ya hapa kijijini.
Hapa hapa kijijini.
Ah, basi kama ndivyo sina bahati na wewe.
Ah, wewe ndio umepotea ila mimi nipo.
Vipi lakini za huko tokako?
Salama tu.
Maisha yasemaje huko?
Ah, maisha ndio hivyo hivyo.
Kila kitu kipo sawa?
Kukimbizana tu.
Baba na mikono baba na
Sijui shemeji yetu, sijui yule au vipi. Unamjua mwanamke?
malaya tu wote wale. Hata sio ajui mwanangu. Watu wa malaya unawaona tu. Hawajifichi, wale wanaonekana wazoefu wale. Unajua maisha ya kweli. Lakini mangu mimi sio pigo zangu wala nini. Hivi pigo zangu mibidi. Kitu ngano, yani kila ngano asikilizia.
Karibu sana, sisi tupo kama unavyotuona. Mwana bana, tunalisongesha yani.
Ndio wote hivyo hivyo.
Mwana tunyima nini huko?
Ah, hali ngumu.
Hali ngumu kila kona. Basi poa, haina noma. Kwa hiyo unaenda wapi sasa?
Lazima tukija sehemu kama hizi za vijijini, tupite kutembelea ndugu, jamaa, marafiki.
Kwa hiyo utakwenda unaenda juu kule, sio?
Eh.
Haya, haina noma, mimi nipo pale na pia story na rafiki zangu hapa.
Haya, tupo wote.
Ah, poa bana. Karibu sana.
Poa, tutazidi kuonana. Haya.
Haya. Ah. Ehe. Umeona bwana? Sasa ngoja kwanza, huyu mwamba huyu kwani anapenda nini? Kwa sababu huyu ashabi
Ngoja kwa baba tukuulize ngoja. Sasa ndo kwa nini kidogo. Yule nani yule?
Samahani kidogo.
Mbona hapa mtaani hatujamuona longi?
nani yule? Ah, yule mimi rafiki yangu yule. Yule si binti nani wa mama nani yule? Ah. Si Shakila yule kipindi kile mtokaga hapo mdogo akaenda gazi zake mjini. Eh, rafiki yangu sana.
Unamhitaji wewe rafiki yako?
Eh, rafiki yangu.
Rafiki yako mamtu, tufunguke baba, tufungulie, usi labda shemeji unaweza kumkuta njiani, watu katumia matubulu yetu, katumia mazingira, nikawachita tukagombana yetu wenyewe. Unajua maisha ya kweli.
Mwamba. Sasa unajua mimi nimeoa. Sasa nakuwa na mitivuka pembeni.
Ah, watu walioa waache buke baba.
Huyu anazingua. He, tuendelee na story. Baba vipi?
Hamna. Kawaida tu nipo.
Au sio? Tuendelee na story sasa. Ah, mkamie wewe.
Mm.
Ah.
Karibu nao.
Haya, asante.
Karibu.
Ah. Eh? Vipi maliki yangu?
Sababu mimi
Kuagiza udongo mbona hujaniletea hadi sasa hivi?
Unajua nini? Yaani kila nikikaa nikiwaza kitu kiumbe changu tumboni. Kinaendeleaje kwanza?
Ah, jambo.
Hebu kwanza nimsikize kidogo.
Ah, nipiga piga mateke tu.
Usijali. Alafu hivi sasa hivi ina muda gani?
Miezi 6 tu na wewe mbona unataka kusahau?
Unajua mke wangu wewe na mambo mengi mpaka inafika wakati nasahau kabisa mwanangu lini atoka duniani.
Ndio hivyo.
Vipi lakini kila kitu kipo sawa hapa?
Kila kitu kipo sawa. Ukanifuatia udongo kwanza. Mimi nataka udongo.
Alafu mke wangu, hebu tuachane kwanza masuala ya udongo. Mke wangu, hapo kuna kitu hapa mimi nimefikiria, sawa sawa.
Kitu gani?
Kwa sababu unaona kutokana na hali yako jinsi ilivyo na mazingira hapa nyumbani si salama sana kubaki hapa peke yako. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna ndugu yangu kutoka kijijini nimeongea naye, unaona wiki ijayo nataka aje hapa
Ah, sawa.
ili kusaidia vikazi kazi. Au unaonaje mke wangu?
Haya sawa, nizani tena unataka kusema mimi niondoke.
Kodi.
Ah, bwana Kitio.
Aha.
Huku bwana.
Vipi bwana?
Ah, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida, taarifa vipi?
Kwema?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vipi kaka? Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, salama tu. Vipi shemu yupo hapa?
Ah, itakuwa bado hajaamka.
Anaendeleaje hali yake na?
Ah, nashukuru Mungu uko poa kidogo. Ehe.
Sasa mimi bwana, mimi kuna jambo limenileta.
Jambo gani?
La heri tu. Kuna jambo nahitaji nizungumze na wewe.
Ah, amani kaka, mbona nitisha?
Amani ndio.
Ah, sawa, karibu tuongee.
Subiri kwanza huko. Bwana kaka.
Ehe, vipi kaka?
Sasa. Bwana kaka, kuna jambo ambalo lililonileta.
Sawa.
Unaelewa?
Tofauti na miguu, jambo gani?
Hivi juzi kipindi kipo kijiweni pale. Tumekaa pale kijiweni, nakumbuka.
Eh.
Tumepiga piga story, kuna mtu alipita. Alikuwa ni msichana wa kike. Je, unamfahamu?
Sasa mwanangu, mambo wanawake, anakuja kuzungumza hapa, mke wangu akisikia anakuwa.
Na ndio maana mimi nimekutoa kwenu nimekuleta hapa pembeni.
Ah, yule binti mimi namkumbuka, yule mimi ni rafiki yangu, anaitwa Shakila, ni rafiki yangu yule.
Anaitwa Shakila.
Vipi?
Je, kaolewa?
Maana ni muda tangia ametokaga hapa kijijini, lakini sidhani, yule hajaolewa. Vipi baba?
Najua labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Siku zote mapenzi hayajifichi. Sijui umenielewa? Mapenzi yafanyaje? Hayajifichi. Kiukweli tu mimi ndugu yako nimetokea kumpenda yule binti. Ah, nipo serious. Nampenda Shakila. Hivyo ikiwa wewe ndo kama rafiki yangu wa karibu, wewe ndo ndugu yangu, nilikuwa nataka nikutume uende ukazungumze naye, na mimi nipo radhi kumuoa.
Ah. Unajua ni rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu sana. Sasa lakini kuna wakati mwingine tusitaki kutiana ubaya. Sawa. Kwa sababu hapo umeunganisha mambo zaidi ya mawili au matatu. Hata kwa mambo hayo ukiangalia kuongeleka mdomoni sio tatizo. Sio tatizo kuna vitendo. Umeniambia unampenda. Sijakataa, wewe ni binadamu pia ni mwanaume. Sasa hiyo mimi nakubaliana na wewe. Lakini hili swala la kusema eti kuna mimi niende nikaongee naye,
Sikiliza na rafiki yangu, Shakila ni mtu wako wa karibu, unaelewa? Mimi Shakila sijamzoea, anijui na mimi wala simjui.
Alafu mimi leo hii nitoke kurupu kurupu tu nimfuate hivi, atanifikiria vipi? Au mwenyewe ulioni? Wewe mimi ndo ndugu yangu, naomba unisaidie. Nenda kamfuate Shakila, mwambie nampenda, na mimi sihitaji nimchezee. Ninachohitaji mimi nimuoe, nimweke ndani, awe mke wangu.
Kisilo kaka, ngoja nikwambie kitu sasa. Ngoja pale zamani wazee wa zamani wenzetu walikuwa wanapata tabu sana akimtaka mwanamke. Umeona? Kwenye swala la kutongoza, kwa sababu zamani ilivyo ukimtaka mwanamke sije mpaka uende huku uende huku uende huku, mizunguko ni mingi. Sasa lakini sasa hivi utandawazi upo wazi. Yaani kamba ile nipe nikupe. Ukimpenda mtu ukimuona, muona bwana unaweza kuongea naye chapu, akakuelewa. Mimi naamini wewe ni mwanaume, tena lijali. Sasa na hizo hisia zako ukilalamika mbele yake itakuwa rahisi sana kukuelewa kuliko mimi, kwa sababu mimi maumivu yako siyajui. Sasa nitaenda pale nitaongea naye kawaida, anaweza sinielewe, lakini kutokana wewe ndio mwenye maumivu. Sasa kwa hiyo utakapoongea naye, sasa hisia zako ndio zitafanya nini wewe akuelewe. Ushauri wangu, nenda kaongee naye mwenyewe kaka.
Kwa hiyo ina maana kumbe mimi ninakwambia, ina maana kumbe hutaki, si ndio? Kwa hiyo kaka, unachotaka mimi niteseke au nipate tabu, si ndio? Sawa, mimi acha niende, nitajua jinsi gani jinsi ya kufanya.
Kisilo, najua mimi rafiki yangu tena muda mrefu sana, shida yako ndio shida yangu. Unaonekana unaongea kwa hisia kali sana, ile jambo inaonekana linakuumiza sana. Wacha mimi nikwambie kitu, nitafanya kazi yako.
Mwanaidi
Nitaenda kuongea naye na yule mimi rafiki yangu, sawa, hawezi kupinga. Kwa hiyo katika hili tarajia majibu mazuri, sawa?
rafiki yangu, endapo kama ukinifanyia hichi nitafurahi sana.
Ondoa shaka, sawa?
Basi sawa, mimi ngoja acha mimi niwahi kwanza nyumbani kule, alafu baada ya muda sijui tutakutana pale kijiweni.
Ina maana hutaki hata shemeji yako nini?
Ah, mwacha apumzike.
Eh?
Mwacha apumzike.
Basi sawa, tuondoke.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapo.